Hili lilimfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ajipinde sana katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu ni wakati wa ghafla, wakati watu wameiacha siyam, wakati watu wamewacha amal. Kumbe ni mwezi wa maandalizi, ndio mwezi hasa wa Muislamu kupania siyam. Shaaban ilitakiwa aijali zaidi kwa ajili ya matayarisho mazuri zaidi ndani ya Ramadhan. Sababu ya kwanza ni wakati wa ghafla. Sababu ya pili, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao amali za waja zinapelekwa kwa rabbil alamin. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, basi mimi ninapenda amali yangu ipelekwe mbele ya Allah, inyanyuliwe amali yangu hali ya kuwa mimi nimo ndani ya siyam. Haya ndiyo aliyoyajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kawaida wakati fulani inapokuwa waja wamemsahau Mola wao, au mahala fulani ikiwa waja wamemsahau Mola wao, wakati huo au mahala hapo amali ina thamani kubwa mbele ya Allah azza wa jalla, kwa sababu huyu mja kawa kati ya wengi, yeye ni wachache, na kuwemo ndani ya wachache kuna kheri kubwa. Wachache ambao wameshughulika wakafaidika na wakati ambapo wengine hawajashughulika na amali hiyo, wachache hawa wanapata thamani kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Wa qalilun min ibadi shakur, Allah anasema ni wachache katika waja wangu wanaoshukuru, ni wachache wanaopata ule muda mzuri wa tahajjud. Maana kuna wengi hawasali kabisa sala za usiku, na kuna wengi wanasali mwanzoni ili wakilala wawe wamelala, wakiamka ni kwa ajili ya salatul fajri tu, na wengine wanapendelea waamke kabla alfajiri kwa muda ili wapate ma tayassara min arrakaat, kisha tena waingie katika salatul fajr. Lakini kusali katika ule muda ambao hawasali wanaosali mwanzo wala hawasali wanaosali mwisho, ni muda ambao ameshalala aliyewahi kusali na hakuamka bado, anayesubiria karibu na alfajiri. Muda huu una thamani kubwa, na ndio maana Mtume akasema wasallu billaili wannasu niyam, na salini usiku ambapo watu wengine wamelala, wengi wamelala. Muda ule waja wakiutumia muda ule, wakaitumia fursa, fursatul ghafla, fursa ya kwamba wengine wameghafilika, wao wakajipendekeza. Thamani yao ni kubwa mbele ya Allah azza wa jalla, kwa sababu wamekuwa wachache kwa wakati ule wanaoabudu. Basi na ndani ya Shaaban Waislamu wengi wanaiacha siamu, wako wengi ambao wanawacha kujipinda. Kumbe ni fursa ya kujikurubisha mbele ya Allah azza wa jalla, kwa sababu Ramadhani imefanana sana na salatu dhuhur. Salatu dhuhri ina kablia na baadia, na ndio sala pekee kati ya sala tano ambazo kabla yake kuna amali ya sala na baada yake hivyo hivyo. Na Ramadhan kablia yake ni Shaaban na baadia yake ni sittatun min Shawwal. Ndugu zangu, hii ni fursa ya kujipendekeza kwa Allah, ni maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Mama Aisha radhiallahu anha anasema kwamba lam yakuni nabiyu sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthara min Shaaban wa kana yasumu Shaabana kullah, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga zaidi kuliko anavyofunga.